Yes, bana, tupo Mtwara Wasafi Festival kwa mwaka 2023 imeanzia hapa na hapa tupata nafasi kukutana na Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi kipindi cha Mashamsham. My brother, mambo vipi?
Swali.
Shwari kabisa.
Poa.
Show unaionaje kwanza? Nianzie hapa.
Show ndo zimeanza. Natarajia kuona kitu kizuri kutoka kwa wasanii kwa sababu wamekamiana, wameweka mpaka wengine bato kwamba watafunika tafunika, kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ndio wameanza sasa hivi wanaimba Barnaba. Acha Barnaba akishuka niangalie na wengine, alafu then nitakuja kutoa max zangu nazijua.
Okay.
Yeah.
Show kabla ya kuanza kila mtu alikuwa anatarajia ukubwa wake, tutajaza, watu watakuwa wengi na vitu kama hivyo. Kile ambacho mlikuwa mnakitarajia au wewe ulikuwa unatarajia kama Juma Lokole kitatokea hapo, umeshakiona Mtwara?
No, kwa sababu ndo tunaanza show. Kwa hiyo hilo swali tutakaloliuliza baada ya show kuisha. Sio sasa hivi.
Sawa, ni msanii gani ambaye unatamani umuone kwenye stage?
Natamani muone Diamonds wote wote, Billnass, Diamonds, Whozu, Mario, wengi wengi wengi.
Sawa, kuna mbea mmoja ameandika kwa Instagram baada ya ile listi kutaja wasanii, akasema mbona listi imejaa wanaume, mwanamke ni msanii mmoja tu Zuchu. Kwako za mbea, comment yako ni ipi?
Swali zuri na maoni yao ni mazuri pia, sio mabaya, lakini wasanii wa kike wameboteka, hawatoi hit song, hawatoi nyimbo mpya nzuri, na labda hata kama wametoa, huwezi jua, labda wamefatwa, wamefatwa kwenye budget, labda hawajafikia vile wanavyotaka kwa ukubwa wao. Kwa hiyo huwezi jua, you never know. Na imani kila mtu alifuatwa kwa wakati wake. Kwa hiyo kila mtu alispondi, mameneja wao walispondi vile wanavyojua wao. Na ndio maana unamuona Zuchu peke yake. Yeye mwenyewe Zuchu anatamani kuona wanawake wenzake wapo pia kwenye stage, yeah. Lakini Wasafi Festival wanachukua watu ambao wana wimbo, nyimbo mpya, wana hit song mpya hivyo.
Sawa, tumemfunga mdomo Makonde kwa hili vibe la wanamtwara.
Tumefumba. Wewe mwenyewe afanye heka hizi. Yeye mwenyewe afanye heka hizi. Wewe ushawahi kumuona nabii anakataliwa kwao? Yule ndio wa kwanza. Yule wa kwanza anafanyaga kiingilio 5,000 lakini hajazagi na anafungulia mbwa watu waingie wa nje waingie ndani. Yeah. Fa mchezo ni watu wa Mtwara.
Sawa, nimeona interview ambayo alifanya, lakini pia naye alipost kwenye Insta story yake na kidhani kama anakucrush fulani hivi. Nadhani ujumbe uliona na ukasema utamjibu na vitu kama hivyo. Ulipokeaje ile?
Mimi namuona Zamwa Mwalimbukeni kwa sababu kwa kile alichokiandika chote ni cha uongo. Yeye anasemaga ana hela. Yeye hana hela. Yeye angekuwa na hela asingelia na range ya Kajala. Angemwachia Kajala range yake. Umeelewa vizuri? Kajala anamuumiza kichwa sana mpaka hivi sasa. Yeye pesa hana. Na anasema yeye angemjengea Hamisa Mobetto nyumba, angeanza kumjengea nyumba Kajala kwanza tungeona jeuri yake ya pesa. Kama ana pesa, Jabulani alimpola gari ya kazi gani? Yes, ana pesa. Wenye pesa waongei, shehe wanafanya vitendo. Wenye pesa waongei. Yeye sio msanii, yeye sasa hivi angekuwa mchambaji, afungue app. Afungue app. Maana yake kazi yake ni kuzalisha wasanii. Kata Kajala anakumvaa tena Hamisa, Hamisa kablock. Kwa hiyo yeye ana pesa. Yeye ana maneno mengi mdomoni. Pesa za kukopa benki nazo nasema una pesa. Unalipa kidogo kidogo, hata mimi naweza.
Okay. Kumbe nani Hamisa naye ameshablock?
Amemblock. Amemblock. Siku nyingi, siku ile ile usiku hakutaka upumbavu.
Kwa nini amemblock labda? Kwamba alikuwa anaharibu penzi lake jipya?
Nani?
Alikuwa anataka kuharibu penzi jipya la ndugu yetu.
Alitaka kuharibu, alitaka kupita na upepo. Sasa aliharibu. Alitaka kupita na upepo tu. Hamisa akaona usinivunjie heshima mimi. Ex kubwa. Kwenda kule.
Okay. Sema sasa shemeji yetu tunamuona yuko Tanzania sasa hivi, tunaona dada yetu anazunguka naye kila sehemu, anaenda naye na vitu kama hivyo. Unadhani ile inamuongezea Hamisa kwa kiasi fulani? Au fikiri labda inaweza kuna watu wanaweza wakamwibia na nini, kwa sababu najua kuna wadada wanaweza wakapita na mwanaume wake.
Ni yeye na akili yake na kumchunga mpenzi wake basi, hakuna kingine. Wadada wapoke tu. Yaani uko DM, mwanaume anataka kufanya uni anafanya hata usipomtaki. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mwanaume achungwi kama bahari. Unamlinda hapa, anaenda kutokea kule uchochoroni anafanya mambo yake. Kwa hiyo ni akili ya mwanaume tu. Kama ataamua kukuheshimisha mwanamke basi atakuheshimisha. Kama ataamua kudharaulisha atakudharaulisha. Mwanaume ana urafiki kwa mwanamke. Kwa hiyo ni yeye Huwezi kumtengeneza mwanamke, mwanaume anajitengeneza mwenyewe akili yake.
Moja kitu ambacho kilitrend lakini pia kwenye page za Mbeya niliona kwa mara nyingi ni mara baada ya ile post kusema kuwa Hamisa alienda kutembelea hospitali ya Muhimbili na akatoa kiasi cha pesa milioni 1. Watu walishtuka, nadhani hata pia ni mmoja hapo. Ulitegemea zaidi ya ile?
Kwa jinsi ambavyo yule bwana amejazwa bilionea, mabilionea. Nikajua wao bilionea anaenda kwenye hospitali yetu ya taifa, kuna ndugu zetu wanapambania uhai. Na imani atakuja na mashine za kupumulia, atakuja na magesi, atakuja na nini, atakuja na nini. Ndio kwanza kaenda kutoa milioni 1. Milioni 1 ya upato, Sheikh. Serious? Na shemeji alivaa labda kama hii, lakini kwangu original imetoka na niliwe Uingereza.
Walikosea kwa nini? Ile wanasema amenunua dola mia ngapi?
Dola 100 ngapi wewe pumbavu? Mbona mzigo huu? Huu original sio kama shemeji yenu. Labda original hii. Nimetoa zawadi.
Okay.
Angalia kitambaa kwanza hii. Angalia hii kitambaa OG pumbavu. Sio kama shemeji yenu.
Ule shemeji kama bei gani ule? Ule shemeji kama bei gani?
Mdundo wa shemeji 25,000. 25,000 kali yako.
Okay.
Katuma boda boda afanye deliver.
Okay, sawa. Naona huko Dida ameshakiamsha my mother wa Jeso. Naona akashaliamsha kwa Dida. Amemalizana na Wolper, sasa hivi Dida. Ili analiweza. Kila ambacho amekisema kina ukweli.
Mimi napenda vita vyao vinavipenda, vinachangamsha Instagram, ambia tunapata kula na vitu kama hivi.
Okay.
Sasa hapo hilo swali ungemuuliza Dida, Dida mwenyewe wapi? Ungemuuliza Dida, Dida anahangaika na mapenzi yake sasa. Yuko na bwana kule chochoroni, wanakukusana.
Inawezekana kamwibia mtu nani?
Nani?
Yule mwanaume.
Hapana, hajamuibia kwa sababu Dida anaongea hata na yule aliyekuwa mzazi mwenzie Mr. Nana, anaongea naye, anapiga naye story vizuri. Angekuwa hawasiliani, labda mwanamke angelalamika na imani ungemuona katika media kibao. Yule mwanamke mpaka anakataa interview. Ina maana wana mawasiliano mazuri na Dida.
Basi sawa Juma, nikushukuru time yako ndugu yangu.
Asante.
Mdogo wangu nitapigania hata nyimbo 30 huko.
Na zinatoka kila siku.
Tumebishana kwenye jina, yeye anasema shu, mimi namwambia tuseme juu, mpumbavu huyu.
Na huyu haelewi, nakwambia juu.
Sasa hivi unasemaje sasa? Baada ya kijiji.
Sema kama juu. Watu wote wanainuka.
Juu juu juu, mikono inanyanyuka. Asante sana mdogo wangu.
Juu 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 juu.
Shemeji njoo. Kwani mshukuru shemeji yangu, simshukuru huyu mbwa. Namshukuru mke wa Meja Kunta. Huyu ndo mke wake mzuri, ametulia, sio zile mbwarara. Alikuwa ameenda kujichanganya kule, umeenda kujitupa kwa mashetani. Mwanamke ametulia, ana subira, ngozi nyororo, mdogo mdogo, chuchu saa sita. Ulikuwa umeenda kujidumkiza kwa mwanamke ameshazaa watoto sio ngapi, mwehu wewe. Tulia humu, tulia humu. Kwa shemeji yangu, mfupi mnalingana naye. Unakaa na shetani ashasafiri kukuzidi. Atakuingiza kwenye matatizo, kaa humu. Mama, hongera sana, mume wako amenipa ngoma inaitwa Juu na tumekamua, imelipa vizuri.
Na imehiti kabla haijatoka.
Thank you. Imehiti one day. Na nikimuona muda wote Meja, nikikuona na mwanamke yoyote, isiwe Mtwara, popote, ndio utanijua mama, na kupigia video call na kuunganisha naye live. Mbwa huyo.
Sawa, Baba Levo, juzi Roma alisema kwamba Baba Levo kila kipanda kwenye stage yoyote lazima ataanza na ile ngoma yake Kamseleleko.
Kamseleleko.
Lakini leo tumeona tofauti Baba Levo.
Sasa ni nyimbo yake?
Umemprove wrong kwamba tunajua
No, hata nikianza na Kamseleleko ni nyimbo yake. Nyimbo ni ya kwangu, nisimbe. Imehiti, nisimbe. Naimba Kamseleleko na leo nimewaonyesha kwamba naweza nikaanza na singeli nikamaliza na zingine. So I'm so happy kufanya show nzuri Mtwara. Hofu ilikuwepo kwa sababu Harmonize tuna magomvi ya kuvutana mivutano, nikajua labda huku kwao labda kutakuwa na vurugu labda, kumbe watu wananipenda kuliko Harmonize. Thank you Mtwara.
watu wanakupenda kuliko umejuaje?
Kuliko yeye. Si nimeona hawafanyi vurugu, wanarusha mikono juu, wanaimba nyimbo zangu, wanaenjoy. So I'm so happy. Harmonize mdogo wetu, Diamond amemsaidia, aombe radhi, mambo yaende. Hatutaki magomvi. Kwanza Harmonize sasa hivi ana mahela, yuko vizuri. Maliza tu magomvi ili ule hela zako ule kwa amani. Hey.
Lakini mlimshirikisha la kuwepo Wasafi Festival.
Hataki. Hataki. Hataki na kiuhalisia mimi naamini mimi nitaumaliza ugomvi wa Diamond na Harmonize mimi.
Kweli Baba Levo?
Naongea hapa kwenye kamera.
Hiyo ni kwa mara ya kwanza naongea.
Harmonize na Diamond mimi ndo nitaumaliza.
Labda utatumia njia zipi? Utatumia njia zipi hizo?
Diamond sio kwamba ananipenda tu. Ananiheshimu, ananisikiliza na mwisho ndo ananipenda sana.
Baba Levo, juzi ulisema kwamba mara nyingi huwaga ukienda sehemu za starehe unakutanaga na Harmonize.
Yeah.
Huwaga unaongeaga labda vitu kama hivyo.
Tunaongea naye vizuri tu, namwambia mambo mengi. Unajua ni tajiri, ana mahela. Harmonize ana hela kunizidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anakuwa unapomwongea na tajiri unamuongelea naye kwa kustuka stuka. Lakini mimi ndo nitammalizia tatizo lake na Diamond mimi.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.